Residents of Namikelo village and its environs in Tuti Marakaru Ward, Kanduyi constituency, Bungoma County, have received relief in healthcare following the launch of a new healthcare center. They say they had for long been forced to travel long distances in search of medical services. According to Eunice Namalwa, a resident of the village, they have greatly suffered while seeking treatment due to the long distance to essential healthcare services, a situation that has led to the deaths of infants.
Kushukuru Mungu na kuwashukuru gavana wetu pamoja na waziri wa afya na wa viongozi wote wa serikali kwa kutuletea huduma hii, maana huduma hii imetusaidia.
She noted that the launch of the facility has brought them great relief, as expectant mothers will now deliver in proper manner, while local youth will now benefit from employment opportunities.
Jambo la kwanza, imesaidia pakubwa kwa sababu vijiji 10 vinafaidika kwa huu mradi, maana wakati wa mama wana wajawazito ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu magari haiko karibu, ilikuwa ni ugumu. Lakini nataka kushukuru kwa sababu watapata huduma karibu, hata ikiwa ni usiku, pia usalama itakuwa vizuri. Pia nataka kushukuru kwa sababu hii imetuletea nafasi za kazi, ajira, na wale wa mama mboga pia watafaidika, wafanye biashara, maana ilikuwa ni kuenda Kanduyi ama Kibabii, Mayanja ni mbali.
Governor Kenneth Lusaka, who presided over the launch of a 5.6 million project, said the county government is committed to strengthening the health sector, including ensuring payment for community health promoters.
Imegharimu 3.8 kwa mambo ya hospitali na shamba 1.8 ambayo tumelipa, na tumesema budget yetu imekuwa approved. Kwa hivyo kuanzia next week, this week tutakuwa nataka kuhakikishia wafanyikazi wa serikali pole, hata wale ambao wa CHPs pia mambo yao itatengenezwa. Wafanyikazi wa serikali najua hawajalipa mshahara, lakini pesa imekuja sasa, tunaenda kuwalipa na kuhakikisha kwamba tunaanza kuimplement programs zetu ambazo ziko hapa. Na tushukuru serikali kwa ile kazi ambayo tunashirikiana na kufanya pamoja.
Deputy Governor Jennifer Mbatiany, together with the chairperson of the Health Committee in Bungoma, George Makari, also expressed their delight at the launch of the facility, terming it as a major step in improving healthcare services in Bungoma County.
Maana devolution maana yake ni kupelekea watu services, kuleta services karibu na mwananchi. Badala ya wewe ukiwa mgonjwa kutembea kwenda mbali kupata matibabu, wewe unatoka tu hapa karibu, unaingia hapa Namikelo na unapata matibabu. So hiyo ndio maana ya devolution. Na gavana wetu amefanya kazi vile unaona tunafungua hii dispensary leo, amefungua miradi zingine nyingi sehemu nyingi. Na nataka niambie watu wetu wa Bungoma tujifunze kushukuru.
Waziri, umekuja ndani ya health, naona mambo imeanza kupick up vizuri. Your combination with the chief of Samayama pia naona sio mbaya. So tunaomba kwamba try to put your foot down, and you know you have a problem here kidogo. Hao wamama hao watu umeona wamevaa wanaitwa madaktari mashinani. These are CHVs. Do you know tuna pesa yao karibu miezi 8 hawajawahi lipwa. So hata wakicheza hapa najua wako na njaa tu. Mwapigie makofi hawa madaktari mashinani. So waziri, when you were in finance we had the same problem. But nataka ujaribu kusolve hiyo problem so that tuwe tuko up to date.
With the unveiling of this health facility, residents of Namikelo and its neighboring areas are now hopeful that the access to healthcare will no longer be a struggle, but a right within the reach. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.